Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfik kuweza kufika katika ziara yetu ya da'wa hapa mji wa Rasini. Alhamdulillah, tumefika jana usiku. Ziara yetu ilianzia mji wa kijiji cha Siu. Siku tatu ilikuwa hapo, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Jana tukatoka Siu tukaenda Mbajumali baada al-asri, na vile vile tukawa Chundwa baada al-maghrib, na leo Allah ametupa tawfiki kufika hapa, na tutachukua muda huu kwa muhadhara Sheikh ambaye atatoa. Mimi ndugu yenu Abu Ahmad kutoka Mombasa, khatibu wa msikiti Mlango wa Papa. Tumekuja na Sheikh Muhammad Bachu kutoka Zanzibar, mtoto wa Sheikh Nassor Bachu rahimahullah. Na kabla sijampisa Sheikh atoe muhadhara wake, kwanza natoa shukurani kwa watu wa kijiji hichi. Tumetembea alhamdulillah kwenye vijiji, lakini tulipokuja hapa Rasini tumejiona labda tumerudi Mombasa, sababu ile hoteli tumelala ni hoteli ya kifahari ambayo huwa patikana miji mikubwa Mombasa na Nairobi. Kwa hivyo Allah amjaze khair Dr. Said Badi ndiye ambaye kwamba alituambia mkiwa na safari ya huko msiwe na tabu, yani niko na hoteli mtapumzika vile mtakavyo. Alhamdulillah jana tukapokewa vizuri na tumelala pahala pazuri, yani kama nilivyowaambia ni hoteli ambayo kwamba hupatikana miji mikubwa. Allah amjaze khairi, ambariki, amkundulie zaidi na nyote watu wa Rasini kwa jumla. Kwa hivyo mimi nitampisha Sheikh Muhammad Bachu na nitamwomba katika kabla hajaanza muhadhara wake, kuna mzee wa hapa amefariki aitwa Fadhlun, amtilie dua, atazikwa Mombasa, ndio aendelee na muhadhara. Tuomba muwe na subra ili tupate faida na yale ambayo Sheikh Muhammad Bachu ametuletea. Falyatafadhal mashkuran maajuran Sheikh Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai kwa mara ya pili baada ya kuwa alikuwa ametufisha katika kifo kidogo, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo ya viumbe wote ambao wamekanyaga katika mgongo wa ardhi hii, au kila kiumbe ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kuwa na uhai. Na kama ambavyo tumepewa taarifa hivi punde, mmoja katika wazee wetu ametangulia mbele za haki. Tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake na aitakase roho yake kutokana na almai wathalji walbarad, wa an yunaqiyahu min adh-dhunubi wal khataya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi ambao bado hatukukutwa na safari hiyo ya umauti, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tupate mwisho mwema, kwa sababu hakuna tunachokitafuta katika mgongo wa ardhi hii isipokuwa ni usalama wa kukutana na Mola wetu tabaraka wa taala. Tukutane naye hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia, tuwe katika wale ambao wakati zinatolewa roho zetu tutaambiwa maneno ya ayyatuha nafsu almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. هذا شيء، والشيء الآخر الذي جمعنا في هذا المسجد بيت من بيوت الله, jambo ambalo limetukusanya katika msikiti huu katika muda huu insha Allahu taala ni kukumbushana katika baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu, nao ndiyo msingi katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu.
Kusimama kwa jambo hili ndiyo kusimama kwa dini, kuanguka kwa jambo hili ndiyo kuanguka kwa dini. Nalo si jengine, ni jambo la tauhidullahi azza wa jalla, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Thamani ya mwana wa Adamu yote imekusanyika katika maisha yake akiwa anaishi katika mfumo huu, mfumo wa kuwa yeye yupo katika sifa, akipimwa, akichunguzwa, anagunduliwa kuwa yeye ni mwenye kufanya ibada na ibada zake amezitakasa kwa ajili ya Mola wake tu. Kinachostahiki kufanywa kwa ajili ya Mola muumba peke yake, basi mja huyu hafanyi kumshirikisha mwingine katika jambo lile. Huwa yeye anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lile. Sifa hiyo ndiyo sifa ambayo anatakiwa kila mmoja wetu kuikimbilia. Akiipata sifa hiyo, akae katika sifa ya pili, ibada zake zote anapozifanya awe anazifanya kwa kufuata muongozo wa yule mjumbe aliyetumwa na Allah kuja kufikisha ujumbe, ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala anakataa katika kitabu chake kitukufu kwa kusema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru, wala viumbe hawakuamrishwa chengine. Kama wao wanafikiria kinyume na hivi, basi fikra zao ziko sivyo. Wama umiru, wala hawakuamrishwa chengine chochote, illa liyabudu llaha, isipokuwa walichoamrishwa waje wamuabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kuabudu ibada huwa na sifa maalumu. Ibada haiwezi kuwa ibada mpaka iwe na sifa maalumu, vigezo maalumu vya kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sifa za ibada, liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina, hali ya kuwa wao ni wenye kutakasa kwa ajili yake yeye hizo ibada. Kutakasa maanake ni kusafisha ile ibada, inakuwa safi kwa ajili ya muumba tu, hakuna mwingine ambaye anakusudiwa kwenye ibada ile. Chochote ambacho kitathibiti kuwa hichi kitu ni ibada, basi afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kitu hicho. Hunafaa, wanatakiwa wawe na sifa ya kufanya kuacha shirki, kuegemea katika tauhid. Kisha wayuqimu salata wayutu zakata. Haya yote yafuatie baada ya mtu kupambika na sifa hii ya kwanza. Kwa maana kama mtu atasimamisha sala na atatoa zaka, hali ya kuwa hili jambo la kuwa yeye ametakasa ibada zake, ametakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi vyengine vyote havina maana pesa mbili. Haina maana swala ya mtu ikiwa yeye hana sifa ya tauhid, yeye sio muwahid, yeye sio mwenye kumpokesha Allah, swala haina thamani, wala zaka haina thamani, wala chochote hakina thamani, mpaka mja apambike na sifa ya kuwa yeye ni muwahidun, yeye ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada ambayo yeye anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru, viumbe hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddina, hali ya kuwa wao ni wenye kutakasa kwa ajili ya Mola wao muumba tabaraka wa ta'ala hizo ibada zao. Tena wawe ni hunafaa. Alhanifia maana yake ni kuegemea moja kwa moja kwenye tauhid. Tusiwe sisi ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuachilie mbali shirki, wala tusiziegemee shirki. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mfumo huu wa maisha na ameujalia kuwa na matunda kadhaa, kama wanavyosema baadhi ya wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala, kupitia aya ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, wala mimi sikuumba majini wala sikuumba watu isipokuwa nimewaumba hao waje waniabudie mimi peke yangu. Yani kama isingelikuwa jambo hili tusingelikuweko hapa duniani sisi hivi sasa. Kama kuna kiumbe kinahesabiwa huyu ni mtu Na kuna kiumbe chingine kinahesabiwa huyu ni jini. Visingekuwepo viumbe hivi isipokuwa kwa lengo moja tu, waje hapa wasimamishe ibada za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ibada haiwezi kuwa ibada mpaka ithibiti kwa sifa maalum. Mmoja katika maulama rahimahumullahu ta'ala anasema, anaitwa al-Imamu As-Saadiyu rahimahullahu ta'ala, katika aya hii maneno ya Allah mtukufu aliposema, sikuumba kabisa mimi majini na watu isipokuwa kwa malengo ya kuja kuniabudia peke yangu. Hilo tu ndilo ninalotaka kuliona kwao. Lau kama si lengo hilo wao, ilikuwa hakuna thamani, hakuna maana ya kuumbwa wao kama ni watu kuwepo katika mgongo wa ardhi hii. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hadhihi alghayatu allati khalaqa Allahu aljinna wal insa laha, haya ndiyo malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na kuwaumba watu kwa ajili ya malengo haya. Wabaatha jamia rusuli, na Allah akatuma mitume wote unaowajua wewe, mitume wote unaowajua. Na mitume wamekuja kwa sampuli ya kufuatilizana, yani akimaliza mtume huyu anakuja mtume huyu. Mitume wote yaduuna ilaiha, wanawaita watu katika lengo hili. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, thumma arsalna rusulana tatra, kisha tukawatuma mitume wetu kwa kufuatana. Tatra ay yatba'u ba'dhuhum ba'da, wanafuata baadhi yao kuwafuata wengine, yani isipatikane gap baada ya mtume huyu na mtume huyu mpaka watu wakasahau lile lengo la kutumilizwa mitume. Mitume hufuatana, na katika baadhi ya zama hukutana mitume wawili, mitume watatu ndani ya zama moja. Ikawa mtume mmoja yupo Rasini, mtume mmoja yupo Chundwa, mwingine yuko Siu. Mitume watatu wapo katika zama moja, wametofautiana labda mathalan vijiji, na wengine wako pamoja, Musa na Harun pamoja ndani ya mji mmoja, wanalala wanaamka pamoja. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ana malengo maalum kwa mapenzi na huruma, ili watu walifikie hilo lengo, wasije wakenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakatoa hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakasema, ya Rabbi, umetuumba na umetutaka tulifanye jambo moja kubwa sana, lakini hukutuletea sisi mjumbe ambaye atakuja kutukumbusha sisi jambo hilo. Rusulan mubashirina wa mundhirina, tumewatuma mitume waje kuwabashiria watu kheri watakaomwabudu Allah bila ya kumshirikisha, wa mundhirina, na waje kuwaonya wale ambao watamasi Allah, watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kutumwa mitume ni nini, enyi ndugu zangu wa Kiislam? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isipatikane hoja yoyote siku ya kiyama mtu kuitoa mbele ya Allah baada ya kutumwa mitume. Kwa hivyo anasema shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo hili la kuabudiwa yeye peke yake pasi na chingine chochote, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ametuma mitume. Wahia, na jambo lenyewe, lengo lenyewe la kuletwa hapa duniani, ibadatuhu, ni kumwabudia yeye, lakini sio mujarradu ibada. Hapa ndio pahala nataka tukae kwa umakini kusikiliza ibada gani ambayo mimi na wewe tutakiwa kuifanya. Hiyo ibada ndio itakuwa wewe umefikia lengo. Ibada yako itakapokuwa na sifa hizi zifuatazo, hiyo ibada imefikia lengo. Ibada isipokuwa na sifa hizi, maana yake ibada hiyo haikufikia lengo ambalo wewe umeumbwa kwa ajili ya lengo hilo. Anasema wa hiya ibadatuhu almutadhammina, ibada ambayo imekusanya sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, almutadhammina limaarifatihi wa mahabbatihi, ibada ambayo imebeba sifa ya kwanza ya kumtambua Allah tabaraka wa taala muumba, na sifa ya pili mapenzi ya kumpenda Mungu muumba tabaraka wa taala, maarifatullahi azza wa jalla, Kwanza kabisa ni watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wakikosa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake tayari washafungua mlango wa kwenda kuwapa wengine haki ambayo hawastahiki kupewa. Haki hiyo alistahiki kupewa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndiyo watakutikana watu wanakwenda kwenye mizimu, wanakwenda kwenye makaburi, wanakwenda kwenye mapango, wanakwenda kwenye vitu mbali mbali kwenda kuweka matumaini yao kwamba hapa tunaweza kupata msaada sisi, au hapa tunaweza kukingwa, kunusuriwa kutokana na mabalaa sisi, ila hali ya kuwa hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuyafanya hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichowafikisha hapa ni nini? Eti mtu aliyoko hai agaregare kwa aliyokufa, baada ya aliyokufa kumlilia aliyoko hai, nsaidie mimi nishakufa, inqataa amali, matendo yangu hivi sasa yamekwisha kukatika. Wewe uko hai, unaweza kuswali, unaweza kufunga, unaweza kutoa sadaka. Aliyekufa amlilie aliyoko hai, amuombee kwa Mwenyezi Mungu. Leo imekuwa aliyoko hai agaregare aliyekufa. Haya yote kilichowafikisha watu hapo ni nini? Mtu ende akasimame chini ya mti, mathalan ni mti wa mabuyu au mti wa aina yote, analia pale kwenye mti, analia na mti, ndo mwenyewe anaitakidi huu ndo mzimu wake unaomuondoshea matatizo na kumletea faraja katika maisha yake. Yote hiyo ni nini? Ni kwa sababu imekosekana maarifatullahi azza wa jalla, ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo gani? Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki nini kutoka kwa viumbe wake? Viumbe wakilikosa kulijua hilo, sifa ya ibada yake mtu imepotea. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akituamrisha sisi tumwabudu, mbele hutaja mambo ambayo yatakufanya wewe umtambue unayemwabudu kwamba anastahiki kweli kuabudiwa. Usije ukawa unamwabudu bila ya kumtambua. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika amri ya kwanza iliyokuja katika Qur'ani ni amri ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na katazo la kwanza ni katazo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara? Ya ayuhan nasu u'budu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu mlezi. Lakini kwenye kuabudu mpaka tukinai tumtambue tunayemwabudu. Je, ana vigezo vya kuabudiwa? Ili ibada zetu tunapozifanya ziwe zimetulizana kwake. Kwanza tumjue, tusipomjua ndio unakuta watu hawampi haki yake. Wama qadarullaha haqa qadrihi, bado watu hawampi haki yake, hawamheshimu vile anavyostahiki kuheshimiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah katika aya hii ametoa amri ya kuabudiwa subhanahu wa ta'ala, kisha akataja vitu ambavyo vitakufanya wewe umtambue unayemwabudu kwamba ni kweli anastahiki kuabudiwa. Hukupoteza wewe ulipotoa juhudi yako kwenye kumwabudia yeye subhanahu wa ta'ala. Ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu, huna an-nahyu sasa, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah katuambia tumwabudu, lakini ibada hasa tusingelizifanya kwa upeo wake kama hatumtambui. Ndo wakati huo huo atakutikana mtu anaabudu kisha anaherizi mkononi. Wakati huo huo atakutikana mtu anaabudu kisha ana kitu kashakizika kwenye nyumba yake, anaitakidi kinamuondoshea nini? Kinamuondoshea matatizo. Ibada hii anayoifanya huyu haina thamani mbele ya Muumba. Kwa nini? Kwa sababu ameifanya ibada imepoteza sifa ya maarifatullah, kumtambua Allah. Ibada inafanywa ndani yake kuna mambo kibao ya ushirikina. Mshirikina ana mambo mengi ya kupa na ya kuja. Allah akatukinaisha Tumjue kwanza kwenye hizo ibada tunazozifanya. Akatwambia huyo mnayemwabudu huyo ndiye yule aliyekuumbeni nyinyi. Maana ya kuumbwa ni kuwa sisi tulikuwa hatupo, akavumbua Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaalamu wake, kisha akaumba, yani akaunda kwa ilmu yake na nguvu zake, kikapatikana kiumbe mimi na wewe katika mgongo wa ardhi hii. Ukilifahamu hilo tu, yani ukimtambua Allah kwenye hilo tu, litakutosha wewe usipeleke ibada zako kwa mwingine yote. Hilo moja tu, yani sifa ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji. Tukimtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye aliyetuleta hapa. Sasa swali litakuja, aliyekuleta ndiye aliyetaka uabudu. Mbona imekuwa leo unapeleka ibada kwa yule? Mbona imekuwa maombi unayapeleka kwa yule asiye kwa Allah? Unapeleka maombi kwa yule, mategemezi yako ya kutaka yani kutegemea kupata faraja ya mambo mazuri umeyapeleka kwa yule. Alimradi kama una mabalaa wewe unakwenda kuomba kukingwa mabalaa yako kwa kupitia mtu fulani, tena wakati mwingine ni maiti kabisa. Mbona imekuwa hivyo? Kafanya nini huyu mpaka astahiki kupelekewa yote hayo? Allah kakuumba wewe, ulikuwa hupo, sasa hivi upo, unaona, unasikia, unakwenda, unakula, kwa sababu kakuumba Allah. Sasa mbona ibada haziendi kwa Allah peke yake, zinakwenda kwa mwingine? Hilo ni tatizo, na hiyo ni kosa linachipuka baada ya mtu kuto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqakum, sio nyinyi tu, walladhina min qablikum, na wale ambao walipita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu wenye kumuogopa yeye. Alladhi ja'ala, na zaya sifa hizi zote zinatajwa ili mpaka ukinai umtambue huyo unayemwabudu ni nani, ibada yako unapoifanya uwe umetamakan katika ibada ile. Alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, akakujalieni ardhi kuwa ni tandiko la chini, wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni tandiko la juu, jengo la kukuzuieni juu. Wa anzala minas samai maa, kisha kila kimoja akakipa function yake. Tandiko lililowekwa chini ambayo ni ardhi, na mbingu ambayo imewekwa juu itufunike kama ni sakafu, kila kimoja kikapewa function yake, ili mimi na wewe tutumie neema hiyo kumwabudia Allah peke yake. Usilete hoja katika ulimwengu huu ya kumwabudia mwingine. Hakuna mwenye kigezo, sharti umsome Allah, umtambue kakufanyia nini wewe, ili wewe uwe unamwabudu peke yake na moyo wako umetulizana katika ibada. Angalia vizuri, as-samaa binaa wa anzala minas samai maa, akateremsha maji kutoka juu mbinguni. Maji yale yakawa yanapiga chini ardhini, ardhi ikaambiwa ipokee maji, na baada ya kupokea ikipewa amri ya kuleta natija. Anasema fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, ardhi ikapewa amri, toa aina mbalimbali za matunda, aina mbalimbali za vyakula, ili hawa waje wale vyakula hivyo, iwe ni riziki kwao, waje wamwabudie Allah wakiwa wamesimama madhubuti. Baada ya hayo yote Allah ndo akasema kwa katazo sasa, fala taj'alu lillahi andadan, basi msije mkamfanyia Mwenyezi Mungu wanaolingana na yeye, yani mkatafuta vitu eti mkavipelekea maombi yenu, tusaidie tuna matatizo, au we unataka jambo lako zuri unakwenda kumuomba huyo mtu eti unamfanya analingana na Allah wakati hana lolote alilokufanyia. Yote amekufanyia Allah, kisha wewe wamtafuta mwingine wamlinganisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa kubwa, na hili linazalika baada ya watu kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kipindi kimoja, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Aliwahi kutawala kuwa katika watawala wa Kiislamu huyu bwana. Lakini huyu bwana alikuwa ni nunda. Watu huku nasikia wanaita mkora, sio? Ni mkorofi. Ni mtawala wa Kiislamu lakini kidogo ana mambo yake ya ukorofi ukorofi. Sasa raia wakawa wanamsema vibaya sana. Raia wanamsema vibaya sana. Na yeye akalijua hilo. Akawa siku moja kharaja, yani mutanakiran, akatoka kwa kuvaa mavazi ambayo watu wasimtambue. Kabadilisha mavazi ili wasimjue kama huyu ni Hajjaj au yeye ni amirul, yani kiongozi wa Waislamu kipindi hicho.
Na mabodyguard akaweka mbali kidogo hivi. Atembea, anaingia katika mitaa, anawauliza watu maswali kuhusu Hajjaji. Na kuna watu hawamjui kisura Hajjaji ni nani, kwa sababu ni kiongozi. Na kipindi hicho si leo kwamba kuna makamera, kuna masimu, kuna manini. Kiongozi yuko katika pengine mji wa Nairobi huko, utamjuaje wewe na hujafika Nairobi? Mpaka kiongozi aje. Sasa anaweza akaja akapita hapo mtaani, wewe hujui kama ndo huyu, kwa sababu hujawahi kumuona. Basi Hajjaji akipita mitaani anawauliza watu, wasemaje kuhusu Hajjaji? Nasikia Hajjaji ni nunda kweli kweli, ana wasemaje? Akisifiwa yule mtu akisifu ndo amesalimika, lakini akitoa lugha chafu Hajjaji alikuwa anaua. Na Hajjaji Mwenyezi Mungu alimjalia alihifadhi Qur'ani vibaya, yani alihifadhi hifdhi madhubuti mno. Kisha mawaziri wake alikuwa anawa challenge kwa kupitia Qur'ani. Ghafla tu anaweza akaingia katika palace yake hivi, kisha mmoja katika waziri akamsomea kipande cha aya hivi, kisha akambendeleza, ole wako usiendeleze. Kiongozi ni khabithi, mlevi, wakati mwingine hulewa. Huswali, siku moja aliswalisha watu swala alfajiri rakaa mbili hizo akawaswalisha. Kisha akimaliza huwauliza, mmechoka au bado nikuongezeni? Haya, huyu mtu mzima, lakini alikuwa tayari ashapiga mambo yake. Khabithi kiasi gani wewe? Naona kama mmechoka choka hivi, au tuongeze kidogo. Washamaliza kuswali swala alfajiri hapo. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Siku moja akamkuta yule bwana akamwambia, wasemaje kuhusu Hajjaj wewe? Yule bwana akatoa ya moyoni, bwana Hajjaji mkorofi, Hajjaji anaua watu, Hajjaji akasema kusema. Hajjaji anamtizama pale, anawiva, anamtizama kila anavyoendelea kusema, anamtizama tu. Hasira. Mara anatoa amri, leta upanga mara moja. Wewe unanitukana mimi niko mbele yako hapa. Unajua mimi nani wewe? Mimi ndo Hajjaji. Jamaa pale akashika kichwa sema, la haula wala quwata illa billah, inshallah leo. Wewe ni Hajjaji wewe? Akamwambia ndo mimi wewe. Asema nisamehe, mimi sikukujua wewe. Wallahi Hajjaji tunamjua sisi ni mtu mzuri, nilikuwa nakutiza, yani nilikuwa najaribu tu kutengeneza picha nikujue wewe, na pale pale kageuza kibao. Hajjaji ni kiongozi mzuri, ni mtawala mzuri, anapenda watu. Maneno akageuka pale pale. Kosa ni nini la hapa? Kosa ni kuwa hakumtambua huyu ni nani. Angelimjua mwanzo huyu ni nani, asingethubutu kusema kwamba huyu Hajjaji ni mkorofi. Alipomjua pale pale akaanza kumpa haki yake. Sasa huyu ni mtawala, akaanza kumsifu pale pale. Hii ni funzo kuonyesha kwamba asipomjua, yani mja asipomjua Allah ni nani, hawezi kumpa haki yake kabisa kabisa. Lile lengo aliloletewa hapa la kuabudu asishirikishe, hawezi. Na hayatoingia katika akili yake kuambiwa asiende kwenye kaburi la yule anayeonekana mtukufu. Haelewi, haelewi, anakuona kama huyu vipi, hawezi kuelewa kwa sababu bado hajamjua Allah ni nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa mama mmoja ambaye mama yule alifiliwa na mwanawe, akawa analia kwa kuomboleza. Rasulullah akamwambia, ya amatallahi subiri wahtasibi, fanya subra, tarajia malipo kwa Allah, usiomboleze. Yule mwanamke alimjibu nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akamwambiaje? Ilaika anni, achana na mimi wewe, fa innaka lam tusab bima asabani, wewe hujafikwa na msiba ulionifika mimi. Wewe angekufa mwanao ungeleta maneno kama hayo wewe? Yani anamshambulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimefiliwa, mwanangu ndo huyu huyu, namtegemea na hivi na hivi. Rasulullah akamwambia basi basi mama, kumbe umefiliwa wewe, ndio kwanza wewe ufiliwe duniani eh? Haya, endelea kugaragara hapo, omboleza. Rasulullah huyo akaondoka. Walioko pale wanamjua kwamba yule ni mtume, huyu mama hajamjua kwamba yule ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, zishateremka aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti, usinyanyue sauti yako juu ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ashamshambulia hivyo, ashamshushua. Kunyanyua sauti tu, wala tajharu lahu bilqawli kajari ba'dhikum li ba'dhin an tahbata a'malukum. Kunyanyua sauti tu, yani mtume anazungumza na wewe ukazungumza sauti yako wewe ikawa juu kuliko ya mtume, hilo ni kosa la poromosha matendo yako yote. Wa antum la tash'urun, hali ya kuwa nyewe wenyewe hamjui. Hiyo ni hadhi na heshima ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa huyu mwanamke hakumjua, kule kutokumjua ndo akampa maneno yale. Alipoondoka Rasulullah, watu wakamwambia, wamjua nani yule ulomjibu vile? Hata awe nani, nilofiliwa ni mimi, atanambiaje mimi, ataniingilia? Baba yule Mama, yule ndo Rasulullah, yule ni mtume wa Mungu yule. Mtume yule. Riwaya sema kapinduka chini pale, kapinduka, fahamu zote zimepotea. Angelimjua asingelimwambia vile, lakini kwa sababu hakumjua hakumpa haki yake. Sasa anaondoka anakwenda kwa nyumbani kwa Rasulullah. Rasulullah, nimekuja sasa hivi inshallah nitafanya subra. Ambia wapi? Innama sabru inda sadamati alula, subra ni pale kwenye mshindo wa mwanzo. Mama, ushakosa ujira wa subra, mimi nimekusamehe. Amesifiwa bilmu'minina raufur rahim. Mimi wala sina kinyongo na wewe kwa maneno ulionambia, sina kinyongo na wewe, lakini wewe ushakosa ujira wa subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ushaukosa ujira huo. Wenye kusubiri hulipa ujira wao pasi na malipo yoyote. Kwa hivyo natengeneza hapa maelezo wewe ufahamu ya kwamba kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kutaka kukufanya umwabudu kisawasawa. Zile ibada zako zile usizipeleke kwa mwingine yoyote, haja zako zile usizipeleke kwa mwingine yoyote. Ukifikwa na tabu usimtegemee mwingine yoyote kukuondoshea tabu zile isipokuwa nani? Allah subhanahu. Kama hujamjua basi hutompa haki yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita njiani, mama mmoja mtu mzima, kibibi kizee, na mzigo wake wa kuni. Rasulullah akamsaidia ule mzigo, akambebea mpaka nyumbani kwake. Yule mama akaona jambo la ajabu kupata kijana kama huyu akansaidia mzigo mpaka hapa, nimetoka mbali huko, watu wananitizama tu. Akafurahishwa na yule kijana, yani mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia, mwanangu njoo usiondoke, nataka nikupe wasia. Mimi nimeyaona mengi, nishakula chumvi nyingi toka huko tumezaliwa huko mpaka hizi zama tunazoishi, kuna mambo nayaona hapa fitna. Nataka nikupe wasia mwanangu. Haya, wasia gani mama? Mwanangu, naona we ni kijana mmoja mzuri sana, sijapata kuona hapa. Sasa nakuhusia, kuna mtu kazuka hapa hivi sasa katika zama hizi, anaitwa Muhammad huyo. Mtoto mkorofi huyo. Mtoto atukana watu huyo. Akasema mama, akasema mtume yupo pale amsikiza. Kwa hiyo mama, nakuomba na kunasihi mwanangu, usije ukamtegea sikio huyo. Huyo nasikia ukimtegea sikio tu kashakuteka. Yaani ukimsikiliza tu ashakuteka. Ndio mama ushamaliza? Haya basi naomba nikwambie na mie, ukisikia huyo Muhammad wenyewe unosikia wewe ukanambia ndo mie. Huyo mkorofi ndo mie nilokubebea mzigo wa kuni kutoka kule. Mama akaanza kuangua machozi pa. Ndo wewe? Ndo wewe. Mbona tunayoyasikia ni mengine? Hajamjua, ndio maana kayasema aliyoyasema. Lau angelimjua asingeliyasema aliyoyasema. Na ndio maana twasema hatujamjua Allah, ndio maana tunagaragara kwenye mizimu. Hatujamjua Allah, tunagaragara kwa wafu. Hatujamjua Allah, tunategemea herizi. Hatujamjua Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili kujulikana. Tukimjua Allah kisawasawa, tutamwabudu vile anavyostahili kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili walilichelea malaika wakati Allah anawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Malaika wakachelea, ya Rabbi, unataka kuumba viumbe ambao hawatakwenda kuijua haki yako huko, watakwenda kumwaga damu tu na kufanya ufisadi katika ardhi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu, sisi twafanya ya Rabbi. Malaika wajua ile hadhi na heshima ya Allah na nini anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waambia Rabbi, sisi tunafanya, hao watakaoenda kupeleka huko duniani watakwenda kukukera bure. Malaika ni la yaasuna Allah ma amarahu, na wao wanajua Allah hastahiki kukerwa, na hakuna jambo linalomkera Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumuona kiumbe aliyemuumba kisha akamtaka ende akamwabudie peke yake, kisha kiumbe yule sasa kashapata vingine huko, kashapata ujuaji huko, vingine anaviabudu anaviomba visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo linamkera sana. Malaika wakajenga hoja, Rabbi, sisi tunafanya nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa hivyo anasema shekhe, jambo la kwanza, ibada ambazo tumeumbiwa kwa ajili yake, lazima ibada hiyo iwe na sifa ya almutadhammina, iliyobeba sifa limaarifatihi, kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kisha wa mahabbatihi, na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabba hichi ni kitu kingine. Sasa kwa nini tumpende Allah subhanahu wa ta'ala, na mapenzi huleta natija gani?
Hapa pahala ni pahala muhimu vile vile. Tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndiyo mshughulikiaji anayetushughulikia sisi. Lete mfano huu mdogo kwenye akili yako. Ikiwa wewe katika maisha yako kila siku unakutana na watu wawili katika siku hiyo, mmoja unapokutana naye huwa anakupa shilingi 1000 ya Kenya, kwetu ni sawa na 20,000 takriban. Mwingine ukikutana naye anakupa 100,000 ya Kenya siku hiyo hiyo moja. Ukikutana na huyu anakupa shilingi 1000, na ukikutana na huyu anakupa 100,000 ya Kenya, kwetu ni milioni 2 hiyo. Swali la msingi linakuja, mapenzi yako wewe katika hawa wawili, mapenzi yako mengi utaweka wapi? Ha? Mwenye kutoa 100,000 sio? Maanake kama watakupigia simu wote hawa wakwambie saa 1 tukutane Faza Hotel. Mmoja huyu anakwambia, yule mwenye 1000 yule akwambia saa 1 tukutane Faza Hotel. Huyu mwenye 100,000 akwambia saa 1 hiyo hiyo tukutane Chundwa. Utakwenda wapi wewe? Ha? Chundwa hakuna hoteli kama ya Faza bwana. Faza si ni nzuri, lakini kuna 1000. Uko Chundwa kwenye mavi ya punda kuna laki. Umeupata mfano vizuri? Maana yake we utakuwa ni pumbavu la mwisho kwa huyu. Atakachosema wewe kila ukiona naye wacheka tu. Wakuna kichwa tunajua hapa baada ya mazungumzo kuna K hapa inaanguka. Yaani uko tayari watu wakuone mjinga, hataki kwambia tembea hapo bila viatu, wewe utakwenda tu. Nini? Ana laki ya Kenya anakupa. Sasa huu ni mfano mdogo, walillahi almathalu al'ala. Allah hapigwi mfano kama huu, lakini naupiga mfano huu ili uelewe. Tukikwambia Allah anastahiki kupendwa, si tushakubaliana hapa kwamba mwenye laki ndo tutampenda sana. Sasa Allah ndo alhamdulillahi rabbi alalamina. Allah ndiyo Mola mlezi anayekulea, sio laki. Allah ndio anayekupa pumzi ambazo huzilipii wewe. Allah ndiye aliyekufanya, angalia, angalia, unaona raha, ukigeuka huku umeona watu, unaona rangi hii ni ya manjano, hii ni nyekundu. Allah ndiye aliyekufanya ukieka kitu kwenye mdomo unapata ladha, hichi kina chumvi, hichi kina sukari. Tunaelewana jamaa? Allah ndiye aliyekufanya ukichoka anakupa usingizi. Waja'alna naumakum subata, ndio unakwenda unalala. Na kwenye kulala ukiambua hapa kalala rais, haikuwa rais, haikuwa na mwanajeshi, haikuwa na mfuga punda, kazi yake kukosha punda tu ye. Ukija ukiwatizama kwenye kulala kwao, unaweza ukasema huyu mfuga punda ndo rais na huyu rais ndo mfuga punda. Ukamsikia rais asema ya kupwa na ya kuja hapo usingizini, anasema tu, mara mikono kaitia kwenye sehemu za siri. Rais huyo kwa anamchukua video hivi, kisha kuja kumuonesha mbele za watu, anaonyesha za rais wenu huyo alivyo. Mtu aweza kuvua nguo usingizini hajijui, aweza kutukana usingizini, aweza kufanya usingizini pale. Kwa nini? Kwa sababu ule usingizi ni kipumziko cha hali ya juu, chamtoa mtu katika sensi ya kawaida kumleta katika sensi nyingine. Anayetufanyia haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetuwekea maji, aliyetuwekea hewa nzuri ya kuvuta safi, tutoe hewa chafu, yote yeye ndio Rabbul Alamin. Kwa hivyo hakuna yoyote mwenye kustahiki kupendwa zaidi na sisi kuliko nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupi laki moja, anatupa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndo utakuta hapo mapenzi kwa Allah yanatakiwa yawe makubwa. Ndio maana Sheikh anasema ibada yako lazima ibebe nini? Mapenzi. Usije kufanya ibada kana kwamba ndo basi tu ninakwenda kuabudu ndo ishaekwa tu. Waifanya kwa mapenzi, wamtii Allah kwa mapenzi. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mwenye kupenda huwa ni mwenye kumtii yule anayempenda. Waona wewe mtu anavyompenda mke wake, hayuko tayari kumkera mkewe, bora akerana kwa watu wakerana baba zao na mama zao kwa sababu ya wake zao. Hivi ndivyo ambavyo sisi tutatakiwa tuwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akereke mwingine yote atakayekereka, lakini afurahi nani? Afurahi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kumtambua Allah na kumpenda mapenzi ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zetu zatakiwa zibebe sifa hiyo. Na ukitaka kujua kwamba ibada Lazima ndani yake kuwe kuna mapenzi. Angalia ile Suratul Fatiha pale mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza vipi? Allah ametaja nguzo tatu za ibada, ikiwemo hii nguzo ya mapenzi. Nguzo tatu za ibada ni mapenzi, kumpenda yule unayemwabudu, kisha kuwa na hofu kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hiyo siku ya kiyama atakayoadhibu, uwe na hofu la ikiwa ibada hii itakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitakuwa katika mazingira gani? Kisha uwe na matumaini kwamba lakini kwa vile nimeacha mambo yangu nimekuja kuabudu, kuna watu hawaabudu kamwe, huenda Allah akanirehemu mimi kwa sababu mimi nimetenga muda wangu kuabudu. Kwa hivyo mambo matatu haya lazima yapatikane katika ibada yako. Sasa nguzo ya kwanza ndio inapatikana kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote, hivyo anastahiki kupendwa kuliko yote. Kwa unapofanya ibada lazima mapenzi yako kwa yule unayemwabudu yakamilike. Nguzo ya pili, Arrahmani Arrahim. Kwa vile yeye ndiyo mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, basi tarajia kwamba na wewe atakurehemu kwa vile umesimama kuabudu, usikate tamaa. Tuelewana vizuri? Nguzo ya tatu, Maliki yaumiddin, yeye ndo alomiliki siku hiyo ya malipo, na siku hiyo asema fa yaumaidhin la yu'adhibu hakadha semaje, la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo ambayo ndiyo Maliki yaumiddin, hiyo siku ya malipo hiyo, Allah ataadhibu adhabu hajapata kuadhibu yoyote. Ushaiona hiyo siku ilivyokuwa nzito? Na atafunga watu vifungo vya mapingu fi amadi mumaddada, vifungo ambavyo hajapata kufunga yoyote. Basi hii aya ya kutaka ujenge hofu juu ya siku hiyo. Kwa hiyo ukileta nguzo tatu hizi, hofu na matarajio kwamba Allah ni mwingi wa rehema atakurehemu, na kwa vile Allah ndiyo Rabbul Alamin lazima umpende. Mambo matatu haya ndiyo aya inayofuatia mbele ikasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yani kana kwamba wanamwambia Allah twakuabudu kupitia nguzo tatu hizi zilizotangulia hapa nyuma: mapenzi, matarajio ya kwamba utaturehemu, na hofu kutokana na adhabu zako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ni mapenzi. Kwa hivyo ibada zetu zijengeke kwenye mapenzi, na huwezi kuwa na mapenzi mpaka umtambue. Sheikh atataja hapa nguzo zote atakazozitaja au sifa zote za ibada zote, chimbuko lake ni kumjua Allah. Ukimjua utampenda, usipomjua uweze usimpe haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wal inabatu ilaihi, na kuwa na tabia ya haraka kurejea kwake. Mwenye kuabudu hasa kumwabudia Allah kisawasawa, lazima apambike na tabia, akikosea tu haraka haraka arejee kwa Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, rejeeni mbio kwa Mola wenu, tena mjisalimishe kabla haija kufikieni adhabu. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyie wenyewe hamjui. An taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, asije mtu akasema leo ninajuta mimi sikutimiza yale ambayo nilitakiwa nimtimizie Allah subhanahu wa ta'ala. Au nafsi ikaja ikasema lau anna li karra, lau nikipata fursa tena, fa akuna minal muhsinin au fa akuna minal muttaqin, nikirudishwa tena duniani nitakwenda kuwa katika wema, nitakwenda kuwa katika wacha Mungu. Wapi? Kukosa kwake kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kumemfanya yeye asirejee kwa Allah pale anapokosea. Mwenye kuabudu kisawasawa, ibada yake yatakiwa ijengeke kwenye sifa hii. Haraka ukikosea wewe na ushajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali, rejea, jisalimishe kwa Mola wako tabaraka wa taala, wala usimkimbilie mwingine yoyote, na uwe na yakini ya kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat, ukitenda matendo mema ukirejea kwa Allah, basi yale matendo mema yanaondosha, yanafuta madhambi. Na Rasulullah anasema wa atbi'i sayiata alhasanata tamhuha, fuatilizia kwa baya uliolifanya wewe, tenda jema ili lile baya au lile jema linafanyeje? Linafuta lile dhambi ambalo limetenda. Kwa hiyo hii inaitwa al-inabatu ila Allah, ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa tumemkosea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iqbalu ilayhi, na kukabili, kujielekeza kwa Allah tu, tusielekee kwa malaika, tusielekee kwa mtume, tusielekee kwa sharifu, Tusielekee kwenye chochote. Sisi haja zetu zote tuzipelekeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye peke yake, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Kama Allah kashaamua kukufikishia mtihani, nenda kagaregare kwenye kaburi la yoyote, nenda kagaregare kwenye mzimu wa yoyote, nenda kamuombe malaika yoyote, madhali Allah ndo kakataka likufike hili, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuliondosha hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa Allah ametaka ikufike kheri, wakakuroge wote watakaokuroga, fala radda lifadhlihi, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha fadhila za Allah ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka zikufike. Kwa hivyo unakuta na nguzo hii ya kukabili kwa Allah kisawasawa, sisi ni wa Allah, ibada zetu ni kwa Allah, maombi yetu ni kwa Allah, nadhiri zetu ni kwa Allah, kuchinja kwetu tunachinja kwa ajili ya Allah. Yote tuyafanyayo sisi ni ya kumridhisha Allah. Tumeelekea aliqbalu ilayhi, tumeelekea kwa Allah kisawasawa, hatutaki la mwingine. Hili haliwezi kutimia mpaka umtambue huyo Allah ile haki nani, ndio utaelekea kwake. Usipomjua ndio mara unaonekana nusu umeelekea huku, nusu umeelekea kwa huyu mwingine. Aliqbalu ilayhi. Kadhalika wal-i'radhu amma siwahu, na kuvipuuzilia mbali, kuviwachilia mbali vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vyote ambavyo tutaambiwa ukiomba hapa haja zako zitatimia hapa, ukifanya hivi hapa utaepukana na mabalaa hapa, si wote kamata, weka mbali. Ubudullaha wajtanibu taghut, muabudieni Allah peke yake na mujiepushe na vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika, Sheikh anasema sasa, na yote haya tuliyoyataja mutawaqifun, yamesimamishwa ala maarifati llahi ta'ala, kwenye lile jambo la kwanza la kumtambua Allah. Ukimtambua utampenda, ukimtambua haraka sana utarejea kwake, kwa sababu ushafahamu nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Ushaelewa kwamba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni adhabu kali kwa wale watakaoingia katika moto wa Jahannam. Ndani ya Jahannam kuna shajara takhruju fi asli al-jahim tal'uha kaannahu ru'usu shayatin fa innahum laakiluna minha famaliuna minha albutun. Subhanallah, mazingira mazito. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu. Muumba anasema hii ni bi'sa sharabu. Hizo ni adhabu za Allah. Ukimtambua utarejea kwake haraka baada ya kujigundua tu kwamba umekosea. Yote haya yanasimama kwenye lile jambo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hilo jambo la kuvipuuza vyote ukaviona havina maana, hivi vyote tupilia mbali. Wangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeelekea kwa Allah. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Tupilia mbali vyote, mimi simshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yatakuja mpaka umjue Allah subhanahu wa ta'ala, umtambue vizuri. Ndio maana anamaliza kwa kusema fa inna wa inna tamama al-ibadati, hakika utimilifu wa ibada, ibada iliyotimia, mutawaqifun ala ma'rifati billahi, ibada iliyotimia imesimama hapa kwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Bal kullama zdada al-abdu ma'rifatan bi rabbih, bali kila mja anapozidi kiwango cha kumtambua Mola wake tabaraka wa taala, kanat ibadatuhu akmala, ndiyo hapo ibada yake inazidi kuwa nini? Inakuwa kamili. Tumetofautiana kwenye viwango. Manabii wanamtambua Allah zaidi kuliko wengine, sio? Kwa hivyo utakuta ibada za manabii haziwezi kufanana na wengine. Hivyo hivyo sisi tunatofautiana katika viwango. Kuna wengine wacha Mungu zaidi, hao ibada zao zinakuwa zipo katika viwango vikubwa zaidi. Yaabuduna Allaha kaannahum yarawnahu, wanamwabudia Allah kana kwamba wanamuona. Sisi wengine tuabudu hapo mbele tunaona mahamri, tunaona hivi, tunaona hivi. Ndani ya swala tunaona mambo ya kupo na kuja hapa, akili zote zipo nje huko. Lakini wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, wakiingia katika ibada. Urwa ibn Zubair alipata ugonjwa ikapelekea akatwe mguu, akatwe mguu. Katika zama hizo hakuna ganzi.
Akawaambia matabibu, msipate tabu kunipa ulevi, maana walimwambia labda tukupe ulevi tukutoe akili ili tuukate mguu. Akawaambia la, nahnu la nasta'inu biharamin, sisi hatutaki msaada kwenye haramu ili tupate shifa. Mimi bwana nitakwambia we daktari, ukitaka kunikata mie mguu usipate tabu, subiri mimi niingie katika ibada ya sala. Nikiingia katika sala mimi nitaswali kwa kunyosha miguu hivi. Nikisha kuingia katika ibada ya sala, anjoo kate mguu. Hivyo hakuna haja ya kutafuta vijeba vije vikukamata, la, la, la. Sina haja ya kijeba. Mimi naingia katika ibada ya sala iqbal ila Allah subhanahu wa ta'ala, si wazi tena huko nje. Na naam, Urwa ibn Zubair akakatwa mguu, yumo ndani ya ibada ya swala, limekatwa guu bila ya ganzi yoyote, kutokana na ile tadafuqu dima ndio ikapelekea Urwa azimie. Manake damu zinamwagika kwa wingi na maumivu ni makali, ikabidi azimie, lakini hakukamatwa, hakupigwa ganzi, hakufanya chochote. Mimi na wewe tukinyukuliwa tu kwenye swala, kule kunyukuliwa tu kushapelekea mtu, nani huyo? Wewe nini wewe, tulia huko kwenye swala hapa. Kashageuka zamani, ashaanza kurusha matusi, kanyukuliwa tu hivi kidogo. Au wakati mwingine usinyukuliwe, aje mtu aichezee tu, ikaanzia kidogo tu, akufanye fanye hivi kidogo, akushtua tu hivi kidogo. Mara kwanza utajiweka sawa, mara pili, mwisho utageuka, bwana mbona hii yote. Anasema tamama alibada, ibada iliyotimia yasimama kwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha, ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili alladhi, ndilo jambo ambalo khalaqa Allahu almukallafina liajlihi, Allah ameumba majini na watu kwa ajili ya jambo hilo. Fama khalaqahum lihajatin minhu ilayhim, Allah hajawaumba viumbe mimi na wewe, hajaumba majini eti kwa sababu ana haja fulani ili aipate Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wetu umekwenda sana, nahitaji nifunge mazungumzo yangu kwa hadithi mbili tu kuonyesha umuhimu wa tauhid, umuhimu wa kumpokesha Allah peke yake katika mambo anayostahiki Allah peke yake. Yani hii ni haki ya Allah jamaa, usimwingize yote hapo. Malaika haingii hapo, mtume haingii hapo. Ukiwatoa hao tena tafuta chingine chochote huko kinachofuatia huko chini, haingii yoyote kwenye jambo analostahiki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia, Allah katuumba mimi na wewe kwenye mazingira hayo. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile salama. Na maumbile salama ni nini? Allah anasema faaqim wajhaka liddini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Angalia vizuri, haya ndo maumbile salama. Aqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako kwenye dini iliyonyooka. Hanifa tumesema maana yake ni kuacha shirki, kuelemea kwenye nini? Tauhid. Elekeza uso wako kwenye dini hiyo. Pahala ambapo watu wanafundishwa hivi, eka moyo wako hapo, eka akili yako hapo. Pahala ambapo mtu ambiwa hamna shirki hapo, hamna tatizo. Wapi? Chini ya mbuyu. Wapi? Kwenye kaburi. Wapi? Kwenye hivi. Mtu anakwambia hamna tatizo, tatizo lipo. Hiyo sio dini. Iepushe nafsi yako kutokana na balaa hilo. Allah amekuamrisha elekeza dini uso wako kwenye dini iliyofanyeje? Iliyonyooka. Kufanya hivyo ndiyo fitratallahi, hayo ndo maumbile aloumba Allah. Kila mmoja katika sisi kaumbwa hivi. Kwa hivyo wewe na mimi tukiacha hivi tukaenda kwenye kushirikisha shirikisha, maanake kana kwamba tunamwambia Allah, vile ulivyotuchagulia wewe kutuumba hatutaki, bakia navyo, sisi tunataka hivi. Yale maumbile uliotuumbia wewe yale hatuyapendi, sisi twapenda hivi, tushirikishe shirikishe kidogo. Sisi hatupendi kuambiwa tukutegemee wewe tu kwenye kila kitu. Twaweza kupita hapa na kwa hawa mamwenye na kwa hawa manani. Yani hiyo ni maana. Kwa nini tukutegemee wewe tu tuondoshe matatizo, utuletee, utubariki? Hakuna vingine vya kubariki? Sina hawa nao. Bas ni kimaana kana kwamba wamwambia Allah hivyo. Ndio Allah sema hii ni fitra, haya maumbile nimekuumba hivyo, la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii fitra ambayo ni maumbile salama, ndo katika hadithi Mtume anasemaje? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa chazaliwa kwenye maumbile hayo ya kumjua Allah peke yake na asimshirikishe na chochote. Lakini fa abawahu, Wazazi wake wawili, yuhawidanihi, ndio watambadilisha wamfanye kuwa Myahudi, au yunassiranihi, au watamfanya kuwa Mnasara, au yumajisanihi, au watamfanya kuwa Mmajusi, au watampeleka kokote wanakotaka wao. Lakini huyu alipozaliwa alizaliwa katika maumbile fitratallahi, katika maumbile ya nani? Maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maumbile ya Allah yakafafanuliwa katika hadithi hii tunayomalizia ya mwisho. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika hadithun qudsiyul jalil, inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu wote wawe na sifa ya kutauhid na kuacha shirki. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema kila niliyemuumba nimemuumba katika maumbile haya. Kwa nini ndugu zangu wa Kiislamu tunayakataa mazuri yaliyotuchagulia Allah tukatafute majafafa mengine ya kupwa na ya kujaa? Allah katuumba hivi sisi, asema inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu wote wawe na sifa ya hunafa, wanaacha shirki, wanaegemea katika tauhidi. Anasema wa innahum atatuhumu shayatinu, lakini baadaye wakajiwa wakafuatwa na mashetani. Wale mashetani wale, fajtalathum an dinihim, ndio wakawageuza kutoka kwenye ile dini ya sawa ambayo Allah kawaumba, wakawapeleka huko kwengine. Kwa hivyo watu wanapoingia katika ushirikina wajue wamegeuzwa na mashetani, ndio wakapeleka katika huo ushirikina. Fajtalathum an dinihim, anasema waharamat alaihim ma ahlaltu lahum, na hawa mashetani ndio wakawaharamishia vile ambavyo mimi nimewahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, na wakawaamrisha wanishirikishe mimi kwenye vitu ambavyo mimi Mungu wao sikuteremsha hoja, sikuteremsha dalili kwamba hivyo navyo vinastahiki kushirikishwa kwenye mambo yangu. Mashetani ndio ambao wanawaamrisha watu wapeleke ibada, wapeleke nadhiri, wapeleke vichinjwa kwenye vitu ambavyo havistahiki kufanyiwa. Haya yote anastahiki kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani tutosheke na hayo ambayo tumeyapata. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.